Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, niko peke yangu, kwa hiyo hiki kitu ambacho nitawapatia nawapatia katika mfumo wa taarifa manake kama kilivyo, lakini endapo kesho tukiwa na mwenzangu basi tutawachambulia kama udaku, au sio? Kwa hiyo kuna tofauti kati ya udaku na taarifa. Kwa hiyo hii inawaletea kama taarifa, lakini tunapoweka majonjonjonjo hapa na pale, basi huo unakuwa ni udaku, sio tena taarifa ambayo iko kama ilivyo. Sasa hii ni taarifa ambayo iko kama ilivyo, na kitu ambacho kinaendelea ni kwamba ni kuhusiana na hii kesi ya Rayvanny Vanny Boy, Kajala, Paula, lakini vile vile Hamisa Mobetto na Harmonize yuko pale kama kumsaidia mpenzi wake ambaye ni Kajala. E bwana, unaambiwa kwamba kwanza hawa watu leo wameenda kwenye wote pande zote mbili, manake kwa upande wa Kajala, lakini vile vile kwa upande wa mshtakiwa ambaye ni Rayvanny Vanny Boy na Hamisa Mobetto. Wameenda kwenye kituo cha Oysterbay na wamekaa pale kwa mazungumzo zaidi ya masaa 5. Just imagine bwana, mazungumzo masaa 5. Manake humo ndani hoja za hapa na pale zimetolewa. Hoja utopolo na hoja za msingi zote zimechambuliwa. Kwa hadi sasa hivi bwana ndo wanatoka, lakini hatujajua kwamba ni nini sasa ambacho kimeongelewa, lakini just imagine masaa 5, manake lazima kitu cha msingi sana kitakuwa kimepatikana. Na unaambiwa kwamba hadi sasa hivi vuguvugu la chini chini ni kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Rayvanny bwana wako katika mikono ya polisi. Sasa hiyo ni vuguvugu, manake ni taarifa ambayo bado haina uhakika sana, lakini ni kutokana tu na peji mbalimbali wameweza kutusanua hilo kwamba bwana Hamisa Mobetto pamoja na Rayvanny wapo katika mikono ya polisi mpaka sasa hivi. Lakini vile vile tuliona Hamisa Mobetto yeye aliweza kutumia wanasheria wake wakamtumia Kajala ujumbe kwamba bwana inatakiwa amwombe msamaha Hamisa, lakini mpaka sasa hivi Kajala hajafanya hivyo. Ule ujumbe wake upo kwenye akaunti yake Instagram ambao unaonekana unasema kwamba Hamisa ndo chanzo cha yote, ndo aliyempeleka Paula mtoto wake kwa nani? Kwa Rayvanny, au sio? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Kajala bwana amemtime sasa, kwa sababu ujumbe hajaufuta na Hamisa Mobetto amejikuta yuko mikononi mwa polisi mpaka sasa hivi kutokana na vuguvugu sasa za chini. Hapa naona miradi hayo anasema kwamba mwigizaji Kajala pamoja na mtoto wake Paula wakiwa wameambatana na msanii Harmonize wameonekana katika kituo cha polisi Oysterbay, huku uongozi wa Rayvanny pia ulifika katika kituo hicho ukiongozwa na Babu Tale pamoja na Sallam SK. Haijafahamika ni nini kinaendelea ndani, lakini wamekaa kwa muda mrefu sana. Unaona, wamekaa kwa muda mrefu sana. Ukiangalia hapa anasema kwamba da milioni 500 za Harmonize bwana wanataka wazirudishe. Hizo ni comment za watu bwana. Anasema kwamba milioni 500 za jeshi mtarudisha tu au mpaka mfungiwe redio yenu bwana. Mwaka huu mtajua hamjui. Kwa sababu kwamba picha linakuwa tamu hili, mtu na bosi wake wa zamani wanakutana tena polisi. Bwana hapa Harmonize manake amesimama kama mpenzi bwana, akasahau kabisa kwamba bwana mimi hawa walikuwa ni mabosi zangu, labda hawa walikuwa ni viongozi wangu, hakuna tena hicho kitu. Manake anasimamia haki kuhakikisha kwamba mpenzi wake anapata haki yake. Anarudi tena katika furaha kama ambayo alikuwa nayo awali. Huyu hapa mwingine akasema kwamba Paula kavaa miwani au ni kitambaa akajifunika machoni. Kwa sababu kwamba anasema mtoto kashaanza safari za polisi. Nuksi hii sidhani kama atafanya mapenzi tena. Kwamba mtoto kashaanza safari za polisi, hii basi ni nuksi kwake kwa sababu huyu hapa anasema hadhani kama atafanya mapenzi tena, kwa sababu kwamba Harmonize anataka arudishe milioni 500 zake kwa hali yoyote. Kwa sababu kwamba tunafurahia, lakini hii ngoma ni ngoma ngumu sana, na hata kama Paula ana mahusiano na Rayvanny, Paula hawezi msaliti mama yake, na akasema tu kwamba na akisema tu Hamisa ndo Alimrubuni au ndo alimuunganisha kwa Rayvanny? Yaani mahakama itapitisha. Mungu tu atusaidie, maana hii ngoma ni ya hatari mno. Mwingine anasema kwamba mi sidhani kama hawakuyajua haya yote kwamba yatatokea wakati wanaruhusu kitokee kilichotokea. Sidhani kama timu nzima WCB inaweza kuwa na ujinga wa kushindwa kuyajua haya kabla ya kuruhusu tukio zima la Rayvanny kuweza kuposti hizo video kwenye akaunti yake Instagram. Hiki kitu kitavyoisha, kwamba hiki kitu hakitaisha kirahisi kama ambavyo mnakiona. Mtakuja kuniamini siku moja. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema pengine Rayvanny Vanny Boy ndo amemtoa bikira mtoto wa watu bwana. Kwa sababu kwamba bila shaka Harmonize anatafuta njia ya kurudisha milioni 500 zake kutoka WCB kwa njia yeyote. Kwa sababu kwamba si tulikubaliana jamani, utuletee habari za harusi ya Majizo kwanza. Nadhani hata wanatugeza hiki kitu wananiomba sana, lakini msijali, nitawapa, au sio? Kwa sababu kwamba hapo ukute Paula hataki kabisa kimoyomoyo. Anawalaani wanavyofuatilia, anahisi kabisa kwamba wanamharibu, kwamba wanaharibu penzi lake pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Kwa sababu kwamba sasa na wale waliosema Hamisa yuko wapi sasa jamani. Mwingine anasema kwamba kama vile nauona mzunguko wa pesa zikitoka na kumwangukia Hamisa. Kwa sababu kwamba Kajala ujinga wake amemuwaisha mtoto wake kuzurura mahakamani, anadhani ni sifa. Yaani anataka yeye alivyokuwa anashinda mahakamani na mwanae iwe hivyo hivyo kweli. Kwa sababu kwamba anatamani Rayvanny afungwe ndo iwe funzo na hizi kiki za kipuuzi basi zitakoma. Anasema kwamba na anasema kwamba na kwamba na waitu kumfunga mtu hiyo. Sijui ana maana gani. Mwingine anasema kwamba leo ndo kanifanya katoto, kwamba leo ndo kanajifanya katoto na dela kavaa kwa utoto, kwamba kwa utoto huna, kwamba kwa utoto huna shori, unajua para kumzidi mamake. Sijui ana maana gani. Mwingine anasema kwamba si nyie ndo mnataka hayo, sasa msishangae. Mnashangaa nini sasa? Kwa sababu kwamba vipi P, kwamba vipi P naye kaenda au yeye ndo mkuu wa kituo eti? Kwa sababu kwamba haikeshi ngoma, kwamba haikeshi ngoma ya kitoto. Kwa sababu kwamba mtoto akasimamisha kichwa kama kuku kishingo da. Kwa sababu kwamba huyu naye maneno maneno mengi amemponza Kajala. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.